Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Historia ya Moregas English Medium School. Ndugu mgeni rasmi, Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi yenye namba ya usajili EM 14652. Shule hii ilianzishwa mwaka 2012 na Bwana Julius Makima Kebasi kwa jina la Makima English Medium School. Bwana Makima alimiliki shule hii hadi kufikia Januari 2020 alipoiuza kwa Bwana Cosmas Mseti wa Esero ambaye ndiye mmiliki na mkurugenzi wetu hadi sasa. Ndugu mgeni rasmi, wakati Bwana Cosmas anaipokea shule hii Januari 2020, shule ilikuwa na wanafunzi 36, vyumba vitano vya madarasa na ofisi moja ya walimu akiwemo na mwalimu mkuu. Ukarabati ulianza mara moja. Vyumba vya madarasa vikaongezwa, vitabu na vifaa vya kufundishia na kujifunzia vikanunuliwa na miundombinu mingine ikaboreshwa. Idadi ya wanafunzi ikaongezeka kutoka 36 waliokuwepo Januari 2020 hadi 284 kufikia Disemba 2020. Mkurugenzi wetu Bwana Cosmas Mseti wa Isero hakuishia hapo. Alizidi kuboresha shule hii na kuhakikisha kwamba huduma bora zinapatikana shuleni, mathalan chakula, usafiri pamoja na malezi kwa ajili ya wanafunzi wa bweni. Ndugu mgeni rasmi, kufikia mwishoni mwa mwaka jana, yaani 2021, idadi ya wanafunzi iliongezeka hadi 579, wavulana 298 na wasichana 281. Aidha, mkurugenzi aliweza pia kubadilisha jina la shule kutoka Makima English Medium School na kuiita Moregas English Medium School. Moregas English Medium School imeweza kupata maboresho lukuki ambayo yameiwezesha kupata ongezeko la wanafunzi kutoka 579 hadi 731 kufikia sasa. Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru wazazi na wadau wote walioshiriki na wanaozidi kushiriki kuiweka Moregas katika hali bora. Zaidi ya yote, tunawashukuru wazazi na walezi wetu walioridhia kutuleta hapa ili kupata elimu bora. Tunaamini kuwa kwa jinsi tulivyoandaliwa tutafaulu katika nyanja zijazo za masomo, kwani msingi tulioupata hapa ni imara na thabiti. Ufaulu katika mitihani. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la Moregas English Medium School ni kutoa elimu bora na si bora elimu. Shule hii imepania kuwa miongoni mwa shule bora kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, jedwali lililopo hapo chini linaonyesha ufaulu wa Moregas English Medium School katika mitihani ya MOC na NECTA kutoka mwaka juzi hadi sasa. Mwaka 2020 NECTA, mtihani wa NECTA kiwilaya ilikuwa namba 4 kati ya shule 25, kimkoa namba 12 kati ya shule 123, kitaifa namba 172 kati ya 6641, wastani 215.3214. Mwaka 2021 mtihani wa NECTA shule ya Moregas ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122 na nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745, nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909, wastani ulikuwa 267.2143. Mwaka 2022 mtihani wa MOC kiwilaya ilishika nafasi ya kwanza kati ya shule 121, kimkoa namba 3 kati ya 784, wastani wa 280.
Nukta 5333. Ndugu mgeni rasmi, moja kati ya ndoto zilizoweza kutimia za shule hii ni kufundisha TEHAMA kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la tatu na kuendelea. Ndoto hii imeweza kutimia, kwani sasa tunasoma somo la kompyuta kwa ufasaha. Shukrani kwa wote waliofanikisha jambo hili. Katika kuhakikisha ufundishaji na ujifunzaji bora, shule inalenga kujenga maktaba itakayotosheleza mahitaji ya kujisomea kwa wanafunzi wote. Aidha, inalenga kuongeza tarakilishi 10 na kuziwezesha na internet ili kupiga jeki somo la TEHAMA.
Dunia sasa hivi inaenda kwa kasi sana, na hii kasi inachagizwa sana na teknolojia. Kwa hivyo basi, kuwekeza katika elimu ya teknolojia inawafanya vijana wetu wawe tayari kwa wakati huu na wakati ujao. Hivyo basi, kama tulivyoona mfano mzuri hapa wa kuigwa kwamba tayari vijana wetu kuanzia darasa la 3 wanasoma TEHAMA, na kwa kompyuta hizi ambazo wadau wamechangia na imani walimu wataenda kuboresha zaidi, basi huo mfano wa kuigwa kwa shule nyingine za awali na msingi ili ziweze kutoa elimu bora kwa wanafunzi.
Mtoto yeyote yule wa kike na wa kiume, ukiwa umeshindwa kulipa tunakuelewa. Kwa hiyo tumeleta hizi huduma kwa sababu, kwa nia, sio kwa kupata pesa. Kama mchungaji alivyosema, hawa watoto wetu baada ya miaka 10 utapata waziri, 15 hapo utapata rais. Si ni furaha kwetu wananchi wa Sirari, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo hapa tunatoa huduma, sio kwamba tunatafuta faida. Hapana, tunatoa huduma. Tulikaa tukaangalia nini cha kufungua, gesti zimekuwa nyingi, kwa hiyo tukaamua kuwa na hili wazo. Kwa na nyewe wazazi mtusapoti.
Shukrani kwa wazazi wale ambao mmetuamini mkatuletea watoto wenu. Tunawapongeza sana. Mimi binafsi ninawapongeza mno, na nasema ya kwamba muendelee kuwa mabalozi huko nje. Waambieni watu ya kwamba hapa Moregas hatujaja kuchoma mayai, tumekuja kufanya shughuli. Sema shughuli. Nafikiri mmeona wenyewe, na huo ni mwanzo tu, tunategemea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mtuletee wanafunzi na mtuamini, na wale mababa sukari hapa nafasi haipo. Ukijichanganya imekula kwako, ukijichanganya na mwanafunzi imekula kwako, utanyea ndoo. Kwa hiyo mnakuwa makini mnapo muona mwanafunzi wa Moregas. Jambo jingine kwa ufupi sana, kwa mzazi yeyote au mtu yeyote aliye na ushauri wa kutuinua juu, wa kutufanya tuendelee mbele, asisite kutupa ushauri huo, tutaupokea na tutaufanyia kazi. Lengo letu ni kwamba tuone shule yetu inaenda juu na inafanya vizuri.